Niatie tu basi mama, kana kataa, sitaki. Na mimi nitakuja kuipata. Yani kwa hiyo kufunga ni kujizuia kula. Sasa kuna mfungo nusu au mfungo kamili. Mfungo kamili ni kutokula wala kunywa. Huo unaitwa mfungo kamilifu. Yaani wewe unataka kwamba hata kama ni hata eneo la vinywaji na lenyewe nionekane kama naweza nikashinda, kwa sababu kiu ya maji ni sawa na kiu ya dhambi. Na kwa sababu Yesu anayo maji ya uzima, nataka niyapate maji hayo kwanza kabla ya haya maji mengine. Na kwa sababu Yesu ni chakula cha uzima, nataka nimpate yeye kwanza. Naona hiyo tunaita mfungo kamili. Mfungo nusu, unajizuia kula, ila maji unafanyaje? Unakunywa. Na wenyewe una nguvu tu. Naona usije, unajua kuna watu wengine huwa wanajitamba kama yule Farisayo, si ndio? Anakuja anaanza kutamba. Samueli, kwenye huu mfungo wewe kuna kunywa maji? Mimi kwa kweli mama nilikuwa nakunywa maji kidogo ili kuza. Nimekupiga goli. Mimi nimepiga kavu. Wewe ni Farisayo, unajisifia hivi. Unajua hata kwenye maombi tu tunatahadharisha pastor. Unapokuwa muombaji sana, pia unatakiwa uwe mnyenyekevu sana. Vinginevyo ule utukufu au ile neema iliyokuwa kwenye maombi utanyimwa. Utanyimwa. Kwanza ukiwa na maombi binafsi labda ya kufunga, sio lazima kila mtu umwambie. Unaweza kuwa unafahamu mchungaji, labda na mchungaji, labda na mzee wa kanisa na rafiki yako tu wachache. Kwa sababu wakati mwingine kuna watu huwa anafunga ili aje atangaze. Naanza kumlingishia, "Jeni, ulishawahi kufunga 10 kavu?" Mama, mimi kwa kweli niliishia tu zile za kanisani, zile za siku 3. Unaona? Unaona? Mimi nimepiga 10. Sasa ile sio sawa, sio. Huwa tunatolea tu mfano kwamba fulani amefunga hivi ili kuwachakiza wengine, kwa sababu mfungo ni sadaka. Mfungo ni sadaka. Sasa sadaka Biblia inasema inatolewa kwa siri. Kwa siri. Sasa hebu tuje kuangalia hapa, tuangalie hapa. Hii mifungo ina faida gani au ina maana gani? Kwanza Yesu aliitumia hii mifungo kuona kama anaweza akastahili. Akastahili. Unajua kule kustahili, kustahimili ni stamina ambayo utaipata kwa njia ya maombi. Huwezi kupata stamina kama wewe sio muombaji. Huwezi kupata stamina kama wewe sio muombaji. Hebu tuangalie hapa. Angalia Esther. Esther 4 mstari wa 3. Au tutaenda kwenye Zaburi. Ehe, Esther 4 mstari wa 3. Anasemaje?
Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwa na msiba mkuu, kwa Wayahudi.
ndio, ndio, Hebu chukua Esther 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3 tuone.
Mstari wa kwanza hadi wa 3.
Anasemaje?
Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizilalua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu.
ndio, Ndio.
Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme.
Ndio.
Maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia.
Ndio.
Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwa na msiba mkuu, kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuombolea na kuomboleza.
ndio, ndio, Ndio.
Hata na wengi wakalala juu ya magunia na majivu.
Haya, ishia hapo. Kulikuwa kuna kufunga na kuomboleza. Kufunga maana yake nini? Kufunga ni kuzamisha matakwa ya mwili.
Kuzamisha matakwa ya mwili ili kuinua matakwa ya roho. Sasa kuzamisha, unajua iko hivi, kuna sehemu ambayo Mungu anakusaidia, ila kuna sehemu unalazimisha wewe. Kwa mfano hapa ukiamua kufungua, Mungu hakuzuii, lakini ile neema iliyokuwa nyuma ya maombi utaikosa, utaikosa. Sasa kumbe kuna wajibu wa sisi kama waamini. Mungu yeye amefanya kazi yake, kwa sababu damu ya Yesu iko pale tayari, na kifo cha Yesu kiko pale tayari, na kazi ya msalaba tayari imeisha kwisha kamilika. Kitu kilichobaki ni sisi kuyaishi. Na ndio maana Luka 9:23 anasemaje? Akawaambia wote. Luka 9:23 anasema hivi, akawaambia wote, yeyote anayetaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Angalia tena ile sharti linalofuata, na ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Tunaona sasa kumfuata Yesu ni kama hivi sasa. Yesu siku zile za mwili wake alimtolea Mungu dua na sala pamoja na kufunga. Tunamfuataje Yesu? Tunafunga. Tunamfuataje Yesu? Na sisi tunasali. Kwa kufunga ni kuzamisha, kuzamisha matakwa ya mwili. Kwa hiyo kufunga kuna maana kuu tatu. Ya kwanza, naomba nizitaje hizi maana, zitakusaidia sana. Kufunga kuna maana kuu tatu. Moja, kuyasurubisha matakwa yote ya mwili. Hiyo maana ya kwanza, matakwa yote ya mwili. Kwa hiyo kama unaota ndoto mbaya, kuna watu unakuta labda, kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kwamba mchungaji, nitakwambia neno gumu kidogo. Kaambia niambie tu, sisi tulishakutana magumu mengi mno, wala litanishtua hilo. Mimi nikilala mara kadhaa nimeota ndoto za zinaa mara mbili. Nikamwambia zilikuwa na sura gani? Unajua wachungaji huwa tunakutana vitu vizito vikubwa. Akasema mara ya kwanza niliota ninazini na mnyama ambaye ukimwangalia usoni anatisha. Nilijisikia vibaya sana nilivyoamka. Na mbaya zaidi, nilivyoamka nilikuwa nimechafuka kabisa kama vile nimezini mnyama. Huyo ndugu yuko Geita kule, unipigia simu maeneo wanapoita Mwatrole. Unapata pastor Mwatrole Geita. Akaniambia mchungaji, najisikia vibaya sana, nifanyeje? Nimetumia mpaka na mafuta. Akaniambia kuna mafuta fulani nilipewa na nabii fulani, akasema niwe najipaka, hizo ndoto zitaisha. Hazikuisha. Sasa kwa nini leo nimekupigia simu? Leo nimeota ninazini na bibi kizee. Bibi kizee. Nikamwambia wewe bibi kizee unamfahamu? Pastor, namfahamu. Nikamwambia nakuhurumia sana. Nakuhurumia sana. Ila namna ya kutoka hapo ni rahisi tu. Umeokoka? Ndio. Unasali? Ndio. Sasa mara ya mwisho kuomba wewe ilikuwa ni lini? Kuomba tunaomba kila siku. Nikasema sawa. Mara ya mwisho kufunga, kwa kweli pastor, huu ni mwaka wangu wa 7. Sijawahi kufunga hata masaa 12. Nikasema hiyo ndo maana yake mwili wako na nguvu. Sasa nakuombea, lakini pia ufunge. Jifunze kufunga. Ukiweza kufunga tu masaa 12 umeshinda hilo jaribu. Tukaomba naye. Baadaye nikamwambia sasa fanya mazoezi, funga. Yule ndugu ni mwaminifu. Nikamwambia leo funga masaa 12.
Ukiweza wakati wa kufungua uniambie. Ilipofika saa 7 akanipigia simu, "Pastor, samahani, naomba nile basi." Nikamwambia, "Mtumishi wa Mungu, kama unataka tena ile ndoto uione, kula." "Ah, kwa ile ndoto sitakula." Akaendelea, akaendelea. Saa 10 akanipigia, "Pastor, samahani, naweza sasa hivi imeshafika jioni, naweza nikafungua?" Nikamwambia, "Mtumishi wa Mungu, tunaenda mpaka saa 12, mtumishi wa Mungu, jikaze." Ilipofika saa 12 ananiambiaje? "Mchungaji, hata njaa sisikii, naomba niunganishe." Akaunganisha. Unaona sasa jaribu lilivyo? Yaani kumbe kuna muda fulani mwili unakuwa unapiga kelele, ila sio wenyewe, kuna anayeuchochea, naye ni shetani. Kwa sababu shetani huwa anatumia vitu vikubwa viwili, anatumia dunia ambayo ni mazingira, na anatumia nini? Mwili. Tulikuwa tunajadili na pastor kwa muda fulani. Adui wa kwanza wa mtu sio shetani, ni mwili. Kwa ukiuzuia mwili, maana yake ni sawa na mwanafunzi anayechapwa ameshika fimbo. Kama unataka kutumia fimbo, maana yake hutamchapa. Sasa ameshaishika. Kwa ukifunga, maana yake ni kama umeshika fimbo, umemshikia fimbo shetani. Atakupigia kwa fimbo gani sasa? Kwa sababu ili uzini atayatumia macho yako. Ndio maana Ayubu anasema kwenye Ayubu 31 mstari wa kwanza anasema kwamba nimeweka agano na macho yangu, nawezaje kumtazama msichana? Maana hili ni mtu linaomba Mungu, macho yangu yatiwe nuru, niyatazame ya juu, nisivitazame vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Anawezaje kumtazama mwanamke huyu? Sasa yule ndugu akaweza kufunga masaa 24. Akanipigia simu, anashangilia, yaani mchungaji, na mimi baada ya miaka 7 nimeweza kufunga masaa 24. Ni ajabu. Sasa pastor, hata njaa sisikii, naweza nikaendelea? Endelea. Wewe kanyaga gia. Kama unaona, wewe piga tu. Akaunganisha mpaka siku 3 zikaisha. Kila mara wanaongea naye, naambia, "Ehe, zile ndoto zimekuja?" Hamna. Na maombi yanaendelea. Nikamwambia, "Si unaona sasa? Ukiacha maombi, yani sio tu ndoto. Kuna roho fulani zitaanza kuja kwako za kiburi, kisirani, mahasira. Yani kidogo tu umeshakasirika. Yani kuna vitu vingi, hata ile raha ya wokovu hautaiona. Hautaiona. Halafu kuna kitu fulani kitakuja ambacho huwa pia ni kibaya, utaanza kuwachukia watumishi wa Mungu na kuanza kukosoa. Akisimama labda mwinjilisti labda anakemea kuhusu labda dhambi ya ulevi, kwa sababu tu wewe pombe ni tamu kwako, unaona sasa anavyoona tofauti. Mbona Yesu kwenye harusi ya Kana alibadilisha? Ni tofauti. Ni tofauti. Pombe sio dhambi. Pombe sio dhambi. Yaani utaanza kwenda kinyume. Sio kwa kusema, kwenye fahamu zako. Kwa nini? Kwa sababu maombi ndio yanayolainisha moyo ili mtu aweze kupokea. Kwa hiyo nikupe na maana ya pili. Maana ya pili. Maana ya kwanza tumesema kuyasulubisha matakwa yote ya mwili. Maana ya pili, kuufungia mwili ufahari na uthamani wake kwako. Pastor alikuwa amesema maana ya pili ya kufunga ni kuufungia mwili ufahari na uthamani wake kwako. Tulikuwa tunazungumza na pastor. Cha thamani kabisa, cha thamani kabisa huwa ni nini? Mwili. Kwenye maisha ya mtu, cha thamani kabisa ni mwili. Ndio maana mwili unataka mazingira fulani. Kwa hiyo ukisha bana ufahari wa mwili, umeshinda. Kwa nini? Hutabagua nguo. Unaona, alimadamu inakustiri, inatosha. Hutabagua vyakula. Kwa mfano, kuna watu wanasema kwamba, "Yaani sisi kwetu huwa tunakula vibaya tu." Ukimwambia, "Mnakula vibaya nini? Si kila siku mamboga ya majani, kila siku mchicha, kila siku sijui matembele, sijui na nini."
Wakati hivyo anavyovitaja, kuna nchi vina gharama kuliko nyama, kwa sababu kwa nchi kama Marekani msusa wanaula matajiri tu, ila nyama na mamikate, sijui pizza, sijui baga, ni vya kila mtu. Msusa, kuupata msusa wewe uwe na hela, lakini sisi huku eti mamboga ya majani tu. Mchicha kuupata mpaka uwe na hela ndefu, lakini sijui keki, sijui nini nini vya supermarket, hivyo ni vya kila mtu. Na ndio maana inasemekana kwamba wakati wa corona majimbo yote ya Marekani ambayo ni ya watu maskini ndio waliokuwa wanakufa zaidi, kwa sababu hawapati mboga za majani. Ndio walikuwa wanasema, kwa sababu kule kuna pizza, burger, yani vyakula vyote ambavyo sisi huku tunavipigia upatu, tunaviona ni vya thamani, kwa wenzetu sio vya thamani. Vya thamani ni hivi vya asili. Unaona sasa, kulipata boga, wangapi wanafahamu maboga? Kwa Kisukuma tunaita nyawanga. Kuipata nyawanga, asamani boga, unajua ukichanganya lugha inaweza kuleta shida. Kulipata boga inabidi uwe na hela ndefu sana, lakini sisi huku akikuta mtu anakula boga anasemaje? Yaani kwa kweli nimemkuta mtumishi wa Mungu Mama Krina anakula boga, ana maisha magumu huyu mama, sijawahi kuona. Yaani hebu tufungeni tatu kavu. Eti ili uwe na maisha mazuri hakutu unakula tambi. Ila kwako. Mwinjilisti, yaani sisi vitu vile ambavyo ndo vyenye nguvu tunavipa thamani ndogo ya chini, ya chini. Na Mungu alivyo ajabu, aliviinua vinyonge ili aviaibishe vyenye nguvu. Madini yote ya thamani yako kwenye mchicha, yako kwenye mchicha. Zile rafu hizi ndio unazozihitaji yuko kwenye msusa. Kuna wale ambao wanaumwa mpaka na gout ni kwa sababu ya nyama ya mbuzi, sijui ni nyama sijui ya nini, lakini ukila msusa inakuja. Madini yote ya thamani unayohitaji yako kwenye msusa. Yaani Mungu alivyo ajabu, vile vitu ambavyo watu wanaviona kama vile. Ndio maana mimi Kefa nakumbuka kuna mtumishi mmoja sitamtaja hapa, Kefa ameshajua. Kana nilazimisha eti kula samaki si na nini, wakati ameshaandaa na mboga za majani, mimi nikawa nakazana kwenye mboga za majani, nakazana nakazana mpaka akajisikia nikasema, wewe mchungaji unaenda humu? Nikasema jamani, nimeshakula lakini sasa mimi napenda huko kwa sababu najua huko kuna siri, kuna siri. Watu wa Mungu, vile vinyonge tunavyovidharau ndivyo vyenye nguvu. Kwa hiyo Mungu kama amekubariki kupata kamsusa, furahia sana, kwa sababu kana madini ambaye anayekula nani kitimoto hayapati. Hayapati mtu wa Mungu. Kwa hiyo wewe umepewa neema. Umepewa neema ya kuweka akiba ya madini. Kwa hiyo umempunja huyu. Umempunja. Una dagaa, eti unazipondea dagaa. Mimi sitaki madagaa kila siku. Sitaki madagaa kila siku. Ina maana nyama huzioni. Dagaa. Dagaa ina madini ya chuma. Dagaa. Hivi wewe Asteri unazijua dagaa wewe? Au unazisikia tu? Dagaa. Yaani inakuwa kweli. Dagaa. Dagaa ndio wanaambia hata watoto wadogo wapate supu ya dagaa ili kukuza nini? Mifupa. Unaanza kusema madagaa tu. Yaani wewe mume wangu na wewe jamani. Hivi jamani, kaa kuku ukaone kuku. Kuku wenyewe sasa hivi utampata wa fresh wa wapi? Kuku sasa hivi wana chanjo. Wanaenda kliniki na wenyewe. Sio wale wa wazenzi zile, na wenyewe wanaenda kliniki. Kuna Sisi pale shuleni huwa wanafuga ng'ombe kwa ajili ya nyama ya wanafunzi. Na siku moja kuna ng'ombe mmoja alileta mgogoro, walimchelewesha kumpeleka kliniki, si akafa. Wachungaji waliipata. Kwa sababu sasa hivi, zamani sisi enzi za mababu zetu, ng'ombe sisi tulikuwa tunawachunga, tulikuwa hata hatupeleki hata kwenye machanjo hayo, lakini ilikuwa na sasa dunia imeshabadilika, mpaka chanjo, mpaka daktari wa mifugo, sio mpaka nini, kwa sababu dunia ndio imefika hapo. Sasa ukishaondoa ule ufahari wa mwili pale umefunga, pale umefunga. Na ndio maana maandalizi ya kufunga zamani yalikuwa hivi. Kwanza wanavaa magunia. Ili nini? Hata kama mtu alikuwa anataka kuuzia mkate, aseme huyu amefunga, niache. Utambulisho. Hata kama mtu alikuwa na bisukuti anataka akupe, huyu atakuwa amefunga, anakuacha. Sisi utambulisho wetu ni kukaa hemani. Kwa sababu ni ngumu sana sasa hivi hapa mtu aje alete eti anatuuzia mkate wa nini? Wakati sisi tuko ibadani. Lakini ukiwa pembeni huko, hata kama umefunga, mapambano ni makali. Ndio maana ya kukusanyika sasa, ndio maana. Mtumishi wa Mungu Amos, unaweza ukabeba mtu ameshikilia kakiti moto, kamekaangwa. Kaharufu katakuwa kanapenya tu, wakati mwingine upepo unapuliza kuja kwako. Ni kweli umefunga, lakini utakuwa unasema ila kwa kweli kumbe kweli imani ina vita. Ina vita kwa sababu sasa si unaona hii. Lakini hapa hakuna cha harufu. Maana ya tatu, tunahitaji maana ya tatu. Maana ya tatu ya kufunga ni kunidhamisha, kuutia nidhamu mwili, kuutia nidhamu au adabu, au adabu. Unajua dawa ya ulafi ni kufunga, ni kufunga. Kwa sababu usipokuwa na nidhamu hata matumizi yako yatakuwa makubwa, yatakuwa makubwa. Kwa sababu mwili unatakiwa uwe na nidhamu na moyo wa kuridhika. Kwa sababu mimi nakwambia baada ya hapa tutakapofungua utaona. Unaweza kuwa umepania kwamba ngoja sasa nile wali. Mimi nakwambia hivi, utakula kidogo mno. Kwa sababu gani? Tayari mwili umeshapokea kitu kinaitwa nini? Nidhamu. Nidhamu. Yaani mwili wenyewe tayari umeshatii. Labda wewe urudishe kule. Kwa baada ya hapa kama utatamani kuendelea, wewe endelea. Yawe maisha yako. Kila mwezi unaweza kupiga tatu kavu, mbili kavu, masaa 12 hata siku mbili. Kwa sababu tulikuwa tunajaribu kuweka ratiba pale kwamba kwa mfano mwezi una siku ngapi? 30. Fungu la 10 la siku 30 ni siku ngapi? 3. Fungu la 10 la mwezi ni siku hizi 3. Kwa unatakiwa kuwa na siku 3 za kufunga walau masaa 12. Ukipita mwezi hujafunga, maana yake wewe umeshindwa kuutoa mwili. Kumbuka kwamba Biblia haikuandikwa kwa ajili ya wenye dhambi, iliandikwa kwa ajili ya waamini. Na Biblia ina sehemu kuu mbili, huwa tunasema mara kwa mara, ina amri za Mungu na maagizo ya Mungu. Sasa amri ni chache, ila maagizo ni mengi. Na agizo mojawapo ni ombeni bila kukoma. Na amesema namna hii haitoki. Hayo ni maneno ya Yesu, isipokuwa kwa kufunga na kusali. Sasa usipofunga manake na tulisema siku ile, dhambi manake ni nini? Dhambi manake ni nini? Tulisema kuna watu pia wanachanganya. Dhambi sio tu kwenye amri za Mungu, hapana. Dhambi manake, maana halisi ya dhambi ni kufanya alichokikataza Mungu, ambayo ni amri za Mungu, au kufanyaje? Kutokufanya aliyoyaagiza Mungu. Maana yake ukaidi. Hiyo ni dhambi. Kwa hiyo usipoomba ni dhambi. Usipofunga ni dhambi. Kwa lazima uwe na fungu la kumi la muda. Tukasema hivi, siku moja na masaa mangapi? 24. Tukasema sasa 24 ukizidisha mara asilimia 10 unapata 2.4, ambayo 2.4 ni masaa 2 na dakika 40. Tukasema hivi, dakika 40 zimeshavuka nusu ya saa. Kwa ukikaribisha vizuri ni masaa mangapi? Matatu. Kwa unatakiwa kuwa na masaa 3 kila siku ya kuomba. Kila siku ya kuomba. Kwa hiyo ukizidisha sasa yale masaa 3 kwa mwezi utajua una masaa mangapi ya kuomba. Ukitaka kujua unachukua tu 24 mara ngapi? Mara 30. Kwa mwezi unatakiwa kuwa na siku 3 za kuutia nidhamu mwili. Sasa nataka nitaje vitu vichache hapa kuhusu kufunga. Hebu fungua kitabu cha sasa kuna kitu nitaka nikizungumze hapa, maana za wazi za neno kufunga, kabla sijataja hivi vitu. Hebu tuende kwenye Matendo ya Mitume 27 mstari wa 21. Matendo ya Mitume 27 mstari wa 21.
Matendo ya Mitume 27:21.
Anasemaje?
Na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliyopasa kunisikiliza mimi na kung'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii.
Amina. Amina. Hapa anasema walikaa muda mrefu bila kula. Hilo ni Agano Jipya. Agano la Kale, twende Walawi 16 mstari wa 29. Tunazungumzia kufunga tu. Kufunga.
16:26.
Ndio.
29.
Ndio.
Amri hii itakuwa amri ya milele kwenu. Katika mwezi wa saba, siku ya 10 ya mwezi, mtajitaabisha roho zenu, msifanye kazi ya namna yoyote.
Ndio.
Mzaliwa na mgeni akaaye kati yenu.
Ndio. Ndio.
30.
Ndio.
Kwa maana siku hiyo upatanisho utafanywa kwa ajili yenu, ili kuwatakasa.
Ndio. Ndio.
Nanyi mtatakaswa na dhambi zenu zote mbele za Bwana.
Amina. Nenda hiyo hiyo Walawi 23 mstari wa 27 mpaka 33. 23, 27 mpaka 32. Ndio.
Lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba ni siku ya upatanisho.
Siku ya upatanisho.
Itakuwa kusanyiko takatifu kwenu.
Ndio.
Nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto.
Ndio.
Nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo.
Ndio.
Kwa kuwa ni siku ya upatanisho, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu.
Amina.
Kwa kuwa mtu awaye yote asiyejitesa mwenyewe siku hiyo atakatiliwa mbali na watu wake.
Ndio. Hebu ishie hapo. Sasa naomba turahisishe hivi. Naomba turahisishe hivi. Kazi au faida za kufunga. Andika kazi zifuatazo.
Ili tulifanya somo liwe jepesi. Faida za kufunga. Faida ya kwanza.